Think about the
Unapofikiria kuhusu Umoja wa Mataifa, tunafikiria kuhusu jambo hilo, kikundi cha kisiasa ambacho kinaleta mataifa pamoja, na inaonekana kuwa jambo zuri.
exactly that. Organization bringing together. Sounds like, and the question is, is that there is?
Na swali ni kwamba, je, hayo ndiyo yanayohusu jambo hilo?
Remember that at the time
Je, unakumbuka kwamba katika mnara wa Babeli Mungu alitenganisha mataifa?
the nation headquarters, United Nations in
Na unapotazama makao makuu ya Umoja wa Mataifa pale New York, ni jengo kubwa mno, ni kubwa.
it is. And the name United Nations was coined by United States
Na Umoja wa Mataifa ulizinduliwa na Franklin Roosevelt na ilitumiwa katika tamko la Umoja wa Mataifa katika mwaka wa 1942 baada ya vita vya pili vya dunia, na mataifa 26 yaliwakilishwa na walikubali kuja pamoja kupigana dhidi ya kikundi kile cha nguvu.
Declaration by United together against powers. Today there's being formed
Inaitwa kikundi cha nguvu. Siku hizi kuna kikundi kingine ambacho wanapigana nacho ambayo inaitwa muungano wa uovu.
The forerunner of the United Nations was the League
Mnakumbuka? Mtangulizi wa Umoja wa Mataifa ilikuwa muungano wa mataifa kilichoundwa kwa mazingira yaliyofanana, yaani baada ya vita vya kwanza vya dunia, na kuanzishwa chini ya makubaliano ya Versailles kukuza umoja wa kimataifa na kuleta amani na usalama. Inatoka moja kwa moja kutoka tovuti ya UN. Kwa hivyo hamna kitu ya kushangaa kuhusu hili, ni historia.
history. 1945,
Zaidi ya hiyo, katika mwaka wa 1945 wakilishi wa mataifa 50 walikutana pale San Francisco katika mkutano wa Umoja wa Mataifa, na hivyo basi wakaandika mkataba,
And those delegates deliberated
na wanachama wale walikubaliana kuhusu mapendekezo ambayo wawakilishi wa China, Usoviet na Umoja wa Marekani katika mwaka huo wa 1944 na kutiwa mkono katika Juni 1945, na nchi 50.
at Dumbarton Oaks, October
Poland haikuwakilishwa na ikawa miongoni mwa nchi 51 zilizoanzisha. Kwa hivyo ikaanzishwa katika mwaka huo wa 1945 Oktoba 24, wakati mkataba huu uliporidhiwa na Wachina, Ufaransa, Usovieti, Marekani na Uingereza, na nchi nyingi sana zilikubali. Na Oktoba tarehe 24
of the United Nations.
wanasherekea kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa.
Charter.
Hebu tuangalie mkataba huu wa Umoja wa Mataifa. Ni jambo muhimu kuangalia.
Balfour, do you remember that name?
Arthur Balfour, unamkumbuka huyu? Alikuwa ni mwanachama wa kikundi kile cha HOT. Unakumbuka HOT? Huyu ni profesa aliyesaidia kuleta nakala za Kigiriki ambazo zilihamisha msisitizo wa Biblia na kutoa sifa za Kristo na nguvu zake na ukuu wake kutoka katika neno la Mungu. Na hawa waapostol walikuwa ni kikundi cha siri ambacho kilifanya kazi kwa wakati huo, na Hort alikuwa mwanachama na Arthur Balfour alikuwa pia. Alikuwa mkubwa sana na alikuwa mwanachama wa kikundi kile cha mapepo, na baadaye akawa waziri mkuu wa Uingereza na akawa mshawishi mkubwa katika muungano huo. Kwa hivyo alikuwa mkubwa sana katika kuandika chata ya Umoja wa Mataifa, na baadaye ikawa ndio msingi wa Umoja wa Mataifa. Hakuongoza tu kikundi hiki cha mapepo ambaye ilikuwa inazungumza na mapepo, alianzisha kikundi kinaitwa Synthetic Society ambaye lengo lako lilikuwa ni kuleta dini moja ya kimataifa. Ni jambo la kuweza kuelewa, na alimwalika Frederick Myers kujiunga, na wakaanza utangulizi wa dini zote, na ikawa ndiyo fundisho ambayo roho hizi wangezungumza nao.
All religion
Na hivyo basi ukiwa wewe ni mwanachama wa vikundi hivyo, hivyo basi inakuwa ndiyo mambo unayofanya.
there.
Kwa hivyo yakajengwa pale, kulikuwa ni kuleta dini zote pamoja.
Look at some of the
Hebu tuangalie Watu katika historia wa Umoja wa Mataifa. Alger Hiss alikuwa ni katibu msaidizi katika Umoja wa Mataifa. Aprili 16, 1945, gazeti ya Time ilimuita idara ya kimataifa mtu aliye mashuhuru. Ni Hiss na Joseph E. Johnson waliokuwa ni makatibu wa Mabilderberger, na basi tuna hizi vikundi vya siri vinaingia, na baadaye waliandika mkataba huu wa Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo watu wa Freemason ndio waliandika mkataba huu. Tunajua walichokiamini na tumeweza kujifunza, na ningependa tuweze kurejelea fundisho hilo, ikichukua namna ya katiba ya Urusi na manifesto ya kikomunisti. Kwa hivyo katiba ya USSR inafanana na ile katiba ya Umoja wa Mataifa, ikiwa haujui hilo. Na kuna nukuu nyingi kuhusu hili. Kuna nukuu tu, haya nitakuwa nasoma tu, kwa hivyo usinikasirikie mimi. Ukitaka kukasirika, lakini wakasirikie waliosema mambo haya. Sina uhusiano wowote. Kumbuka kwamba katika hotuba zilizopita, nani waliowajibika kuleta mataifa yote kwa pamoja kwa namna ya umoja, na nyuma ya pazia kuna kikundi fulani ambayo inaleta dini zote pamoja, lakini haikuwa lengo kuu ama kitengo cha umma, ilikuwa ni kitengo cha siri. Winston Churchill alikuwa yeye aliyewajibika bila shaka baada ya vita kuleta shiriki hili, kuanzisha mfumo wa nguvu duniani ambaye ni lengo lake yafaa tujitahidi kufikia. Charles de Gaulle alikuwa mtu mashuhuri sana, mataifa lazima yaunganishwe ama yaangamie. Kwa hivyo watu wakubwa waliohusishwa katika falsafa hii, kuna huyu bwana ambaye sijui jina lake hili linaitwa Tigli, alikuwa ni katibu wa kwanza wa Umoja wa Mataifa na alikuwa mwanachama wa chama hicho cha Social Democratic Labour Party ambayo ilichipua kutoka katika chama cha kikomunisti, na baadaye kukaja na huyu jamaa anaitwa Dag Hammarskjöld, alikuwa ni katibu wa pili, alikuwa kutoka Swedish na alitoka katika chama ya kisosialisti na alisukuma sera za kikomunisti. Baadaye kukaja U Thant, alikuwa watatu ambaye alikuwa Marx. Kwa hivyo hapo utaangalia falsafa za mwanzo zilivyofanywa. Ningependa uweze kujua kwamba hii siyo njia ya kuenda kinyume na ukapitalisti, kwa sababu Umoja wa Marekani walitia saini katika mkataba huo. Kwa nini basi Marekani iweze kusaini kitu ambayo ilikuwa ni kinyume na falsafa yao? Lakini unapokumbuka ile kanuni ya Kihegeli ambapo kuna mitazamo miwili tofauti ambazo zinatupwa duniani, lakini hakuna nzuri kati ya hizo mbili, kitu ambacho nataka ni kuchanganyikana. Kwa hivyo unachokiona ni utaona usoshalisti katika hao makatibu wakubwa wa Umoja wa Mataifa. Licha kwamba walikuwa na umaksi ama ukapitalisti katika wakati huo, haukuwa na tofauti. Njia ni kuleta makubaliano ambayo ilikuwa ni
So out of this chaos, you eventually
serikali walioitaka. Kutoka katika machafuko haya unapata kile unachohitaji. U Thant alikuwa bila shaka katibu wa hapo mwanzo, alisema muungano wa mashirikisho duniani inashikilia mbele yetu umoja wa wanadamu wanaoishi kwa amani chini ya mfumo wa kimataifa. Roho ya programu yao, dunia chini ya sheria, ni kweli na yawezekana. Hiyo ni kukumbusha jinsi ambavyo tumesema hapo awali. Na bila shaka nyuma ya mambo haya yote kuna upapa. Kuna upapa, jinsi ambavyo utaanza katika mambo yetu yote, upapa umehusishwa sana. Hapo utaona Papa Paula wa sita akiwa pamoja na katibu U Thant, na huyu bwana alikuwa Maxi. Hebu tuseme hivyo wazi, alisukuma ajenda za kimaksi, lakini ikiwa alikuwa ni mwandani mkubwa, hivyo basi hakuwa na ajenda hiyo yoyote, ilikuwa tu kwa muonekano tu, jinsi Hegel alivyosema. Kwa hivyo haishangazi. Kwa hivyo tuna wanasalimiana na katibu mwingine aliyeitwa Kurt Waldheim.
Huyu alikuwa na ajenda gani na mtazamo wake wa kisiasa ulikuwa upi?
What was the
Nani anajua?
Anyone want to venture a guess?
Nani anataka kujaribu?
Public knowledge, and there was a huge
Ilikuwa ni wazi na kulikuwako na kilio kikubwa baadaye.
Nazi.
Alikuwa mnazi.
So Hegelian coming up here, there you have
Hii ndiyo, alikuwa mnazi. Utaangalia kwamba kanuni hii ya Kihegeli inakuja hapa. Unaona Umaksi ambaye ni kinyume, na unaangalia unazi ambaye ni upande ule mwingine pale katikati, baadaye makubaliano.
Marxism, thesis, synthesis. So it didn't really matter
Kwa hivyo haijalishi wanatumia falsafa gani, lakini mwisho ndio wanaotaka.
as long as the end. The first one
Papa Paulo wa sita ndio wa kwanza kuleta msalaba huu uliokunjwa.
of broken about means.
Hebu tusome kuhusu mambo haya.
Pope
Alisema, aliandika barua ya kipapa akiomba mataifa ya salimu uhuru wao ili kuunda serikali ya kimataifa.
on the nation
Kwa hivyo papa mwenyewe alikuwa nyuma ya mambo haya na akaita kuwe na serikali kama hii.
and about this for you.
Je, msalaba huu uliovunjwa?
Use of a sinister
Papa Paulo wa sita alianza kutumia ishara ovu iliyotumiwa na wamashetani kwa karne ya sita.
at the time of
Iliamshwa kwa wakati wa Vatican ya pili. Ilikuwa msalaba uliokunjwa ama kuvunjwa, ambayo sanamu ya Yesu iliyodhoofika ilikuwepo, ambayo waganga weusi au wachawi wa zama za kati walitumia kuwakilisha neno la Biblia mpinga Kristo. Licha ya kujua hayo, Paulo wa sita na waliomfuata Yohana Paulo wawili walibeba chombo hiki na kuinua mbele ya makutano wasiokuwa na uelewa kwamba ilimwakilisha mpinga Kristo.
quote that's very interesting.
Kwa hivyo hiyo ni nukuu ambayo ni ya wazi kuhusu msalaba huu uliovunjika. Kwa hivyo hawa ni watu ambao wanasukuma Umoja wa Mataifa, na Papa aliitisha tuwe na namna hiyo, mfumo huo, na hao makatibu wanairudia kwa sehemu zote katika siasa ili ionekane kwamba ni bora, ili wote wakubaliane. Na je, sehemu ya kiroho, kuna shirika la kiimani inayoitwa Hekalu la Uelewa, na ina gazeti inayoitwa World Goodwill Newsletter, na lazima tuangalie ina ukuu gani, ina mamlaka gani, kwa sababu kuna mashirika mengine madogo madogo.
Organization that is it has a called World. You have to authority
Je, inaweza kuwa tu ni shirika lolote dogo tu? Je, hawa ni watu gani walioanzisha Hekalu la Uelewa na wakiwa na gazeti hili na shirika ambayo ina uhusiano na Umoja wa Mataifa? Ni vizuri kuangalia waanzilishi.
by Juliet Hollister.
Ilianzilishwa na Julius Holster katika mwaka wa 1960. Lengo kuu la hekalu hili ni kuunda Umoja wa Mataifa wa imani zote. Kazi yake ni kukuza uelewano baina ya dini kwa msingi wa umoja ya familia ya kibinadamu. Jambo zuri, ina wanachama walio na ushawishi mkubwa duniani kama vile katibu mkuu U Thant.
Secretary General, you can't go
Na kuna huyu alikuwa mkubwa sana. Kuna Eleanor Roosevelt, jina la kushangaza, Thomas Merton, Jawahar Nehru, Anwar Sadat, Krishna na watu wengine katika New York. Kwa hivyo hao ni watu wakubwa na sio tu watu wadogo tu, shirika dogo tu ambalo linafanya kazi sehemu fulani. Hili ni shirika moja kubwa na maarufu. Na je, walifanya kazi kutoka wapi? Makao yao makuu yalikuwa katika kanisa ya Mtakatifu Yohana.
Always
Jambo hili linachosha sasa. Kila kitu tu. Ilianza kufanya kazi India, Uingereza, Afrika, Amerika ya Kusini, Asia, na ni shirika la kimataifa kuleta dini zote pamoja.
look at this interesting
Hebu tuangalie kuhusu kanisa hili, kanisa hilo la Mtakatifu Yohana, na inapatikana katika Amsterdam, njia ya Amsterdam pale Broadway, na ni kanisa kubwa duniani.
in the world.
Inashangaza. Kanisa hili la Mtakatifu Yohana pale New York ni mama ya makanisa ya Kiepiscopal pale New York.
Christ, and
Kumbuka hapa ndipo alikuwa na Kristo mke, na hapa ndipo alikuwa na mambo ya
and all kinds of interesting stuff.
kuwakubali maaskofu mashoga na mambo mengi sana ya kutisha.
Right, a little bit more history. Jim Garrison.
Lakini kuna historia hapa. Kuna Jim Garrison aliyekuwa baba ama rais wa Gorbachev, wakfu yake ilianzishwa na Gorbachev pale New York. Anasema kutakuwa na serikali ya kimataifa, haiwezi kupingika. Kutakuwa na machafuko, kushurutishwa na makubaliano. Hayo yote ni hatua ya kufikia kuzaliwa kwa ustaarabu wa kimataifa.
So that's the agenda.
Kwa hivyo hiyo ndio agenda yao, hiyo ndio waliokuwa na. Philip Jessop alikuwa mwanachama wa CFR na koti ya kimataifa, na kubali kwamba uhuru wa kimataifa ni chanzo cha uovu wote.
Right? I agree that
Kwa hivyo mataifa lazima
sovereignty to this organization is appearing.
yaache uhuru wake, na inaonekana wanafanya hivyo.
Two states.
Manifesto yao ya kibinadamu inasema tunashutumu mgawanyo wa wanadamu kwa misingi ya utaifa. Tumefika wakati katika historia ambapo lazima tuvuke vizuizi vya uhuru wa kitaifa na kujenga jamii la kimataifa.
That's Humanist Manifesto,
Hiyo ni manifesto ya kibinadamu 1 na 2.
the official document.
Haya ni nyaraka rasmi.
Man, Robert,
Na huyu ni mtu anayeshangaza, anaitwa Robert Miller, ambaye alikuwa ni katibu mwandamizi wa Umoja wa Mataifa, lakini siku hizi yeye ni
field within the United
anaendekeza mambo ya kiroho katika Umoja wa Mataifa. Anaitwa Nabii wa Tumaini wa Umoja wa Mataifa. Aliandika, lazima tufikie haraka serikali moja ya kimataifa, dini moja chini ya kiongozi moja wa kimataifa.
Very interesting.
Jambo la kushangaza.
These are the top movers.
Kwa hivyo hawa ni watu wakubwa sana, na falsafa huwa napenda sana kujua falsafa na nani yako nyuma yake.
And who's behind it?
Baadaye tutachukua yale majina ya zamani tena tena na tena tena.
Conspiracy by Marilyn Ferguson.
Katika ile Aquiran, ile uongo, Martin Ferguson, mwana kizazi kipya aliyekuwa na ushawishi mkubwa. Tuna Teilhard de Chardin. Unakumbuka alikuwa nani?
Jesuit,
Alikuwa Mjezuiti.
Catholicism,
Unaona tena Ukatholiki unaingia ndani, wa Jesuit, na ndio wasukumaji wakubwa wa Umoja wa Mataifa. Huyu Robert Muller anasemaje? Anaandika, Teilhard de Chardin alitazama Umoja wa Mataifa kama taasisi endelevu inayoshikilia falsafa yake.
There's a
Sasa huyu ni katibu mkuu mwandamizi anayesema mambo haya, anayesema kwamba Umoja wa Mataifa inashikilia falsafa ya Teilhard de Chardin.
Now, what did Teilhard say? I've mentioned some of
Teilhard de Chardin alisema nini? Nimeweza kuambia falsafa zake.
Although the form
Teilhard aliandika, umbo lake lote bado halijajulikana, mwanadamu ataamshwa kesho kwa dunia ya Pan.
pan-organized world.
Dunia ya Pan.
Okay, what else do you have to say?
Nini alisema tena?
Teilhard de Chardin influenced
Teilhard de Chardin alikuwa mshawishi mkubwa na mshirika wa aliyeanza kufikiria kuhusu mataifa, ambaye iliathiri mataifa mengi na watu wengi duniani.
Robert Muller says,
Robert Muller alisema, nimeshawishika sana na Teilhard. Kwa hivyo katibu mwandamizi wa Umoja wa Mataifa ambaye sasa ndiye anaongoza sehemu ya kiroho ya Umoja wa Mataifa na elimu yake, alishawishiwa na Teilhard de Chardin.
education program,
Na Muller anaandika katika kitabu yake hicho, anasema wafuasi wote wa Teilhard watagundua katika hali yao ya kiroho isiyo na mipaka, kusisitiza ni hatua nyingine ya mageuzi yetu.
most of all they taught in our evolution.
Kwa hivyo itakuwa ni namna ya kiroho ambayo inaonekana kama ni ya kisiasa kuliko kiroho.
It's going to be a spiritual,
Kwa hivyo tumeangalia katika hotuba kwamba alikuwa Mjesuit, alikuwa mwevolushoni na alikuwa na mambo ya Piltdown na alikuwa mwendekezaji wa kizazi kipya.
seen in a previous lecture that
Huu ni bwana mkubwa sana. Alikuwa na kazi nyingi.
very busy.
Alikuwa na ndoto ya ubinadamu kujiunga na uungu na kila kugundua ubinadamu wake katika pointi ya Omega. Imani hii ilishawishi viongozi wa kizazi kipya. Chardin ni mmoja wa waandishi wanaonukuliwa sana na viongozi wa kichawi wa kizazi kipya. Tumesikia mambo hayo, tulipojifunza New Age Movement, lakini ningependa kuwakumbusha kwamba wanasema kwamba tunaweza kuwa Mungu. Hivyo ndivyo alivyoonekana, na hiyo inapatikana katika tovuti ya Wajesuit na itazungumzia namna yake ya kimageuzi na dunia ya akili na roho, dunia ya kimwili na dunia ya kiroho na mambo haya mengi. Na hapa kuna nukuu zake, tunataka kuingia pale ndani. Hii ndio falsafa ya Umoja wa Mataifa. Ni sheria ya kiulimwengu kwamba katika kila kitu kulikuwa na utangulizi. Kabla ya chochote kulikuwepo na kitu fulani kilichobadilika. Kila moja anabadilika kufikia uungu. Kwa hivyo tunakuwa Mungu. Jambo kubwa hapa. Ninachopendekeza ni kupunguza nafasi iliyopo kati ya upantheisti na Ukristo, kuleta kile tunachokiita nafsi ya Ukristo wa kipantheisti au sifa ya kipantheisti ya Ukristo. Hiyo jambo linashangaza. Kwa hivyo Mungu yupo katika kila kitu. Mungu hajatengwa. Sisi ni Mungu au sehemu ya Mungu, ikiwa utakuwa mpantheist, ikiwa tutaamini hivyo. Nitaokolewa tu ikiwa nitakuwa kitu kimoja na ulimwengu. Hiyo ni upantheisti na ni falsafa ya Kibudhi. Naamini kwamba Masihi tunayemsubiri
The Messiah whom we await, whom we all without
ni Kristo wa kimataifa, yani Kristo wa mageuzi.
the Christ of evolution.
Huyu ni Teilhard de Chardin alifundisha hivyo. Jambo la kushangaza.
Isn't that interesting?
Bila shaka siwezi kukubaliana naye hata katika sehemu ndogo katika falsafa hii. Haiendi sawa na Biblia na ni ya kufuru. Kujumuika kwa dini zote kumfuata Kristo wa mataifa anayowaridhia wote. Hivyo ndivyo Teilhard de Chardin alisema, Ukristo na mageuzi. Haya ni maneno yake. Kwa hivyo kuingiliana kwa dini ambayo inakubali watu wote, na aliona Umoja wa Mataifa kama shirika ya falsafa hii. Kwa mtazamo wangu, hiyo ndiyo njia pekee ya kuikomboa ulimwengu, dini ya siku za baadaye itakapozaliwa. Wanasema kwamba kila mtu lazima aje pamoja. Je, tutaletaje dini zote pamoja na kuweza kuzika tofauti zao? Unatengeneza uchungu wa kutengana, machafuko yanayozidi uchungu wa kuja pamoja. Je, unaelewa hilo? Hivyo ndivyo unayofanya. Hiyo ni Kihegeli, hiyo ni Ufreemason. Na hivyo basi siku ya leo kuna uchungu, na sehemu nyingine itakuwa ni kuungana kwa namna ya uchungu mno. Lazima tufanye uchaguzi, na binadamu atakubali nini? Atakubali isiyo na uchungu sana ili aweze kupona. Kwa hivyo tuangalie hawa makatibu ambao kama tuone kama walikuwa nakubaliana na falsafa hii. Huu ni Dag Hammarskjöld, anaitwa Hammarskjöld, alikuwa katibu wa Umoja wa Mataifa katika miaka hiyo ya 53 hadi 61. Baadaye akafa kwa ajali ya ndege, na alikuwa ni mwana wa nne wa waziri mkuu wa Sweden katika siku za vita vya kwanza. Alikuwa wa kwanza. Je, alifanya nini katika Umoja wa Mataifa? Kitu wa kwanza alichokifanya ni kwamba alitengeneza chumba cha maombi, na utaiona pale katika upande wa kushoto kuna jiwe katikati, na ni muhimu kwetu, tunaitazama kama madhabahu iliyotupu, sio kwa sababu Mungu hayupo wala kwa sababu ni ya Mungu asiyejulikana, lakini kwa sababu ni ya Mungu aabudiwaye na kila mtu kwa majina tofauti.
Many names and many forms.
Kwa hivyo kuna chumba hiki cha kuomba na kuna jiwe pale iliyojengwa kwa namna ya mstatili ukipenda, ambayo ina maana fulani, na jengo lote, chumba hiki imejengwa kwa namna ya kitrapezoid. Inamaanisha nini?
Now what does that mean?
Kuna jicho la kuona pale inayowakilisha, utaiangalia kwa Wahiti ilikuwepo, ilikuwa ni nembo ya Umoja wa Mataifa iliyokuwa na mti huo na mti ambayo imebadilishwa na ulimwengu.
Njia nzuri ya kuelewa kinachowakilishwa na jicho la kuona ni kwa kutafiti namna ya chumba kile cha kutafakari cha Umoja wa Mataifa. Chumba cha kutafakari imejengwa kama piramidi bila jiwe la juu. Chumba huwa na nuru ndogo, lakini kuna shimo ndogo katika paa linaloruhusu mwanga kuingia na kuangaza lile jiwe.
Radiates down to a bleak stone
Katika ukuta kuna nembo iliyojaa ishara za kichawi, ikawa na pembe 3 27, rangi nyeusi na nyeupe na ishara za nyoka.
occult
Katikati kuna lile jicho la kuona linalo watazama mamilioni ya wageni, ishara ya uwepo wa kila saa.
annual UN visitors with its stark beckoning image of
Hii ni nukuu kutoka kwa Texe Marrs.
the quote from
Naam, na chumba cha kutafakari inatazama upande wa kaskazini mashariki. Mlango kuna giza jingi, lakini uingiapo nuru huongezeka hatua kwa hatua. Kwa hivyo inaitwa kitengo cha kitrapezoid. Na Anton LaVey aliye mwanzilishi wa kanisa ya Shetani anaita kanuni hii ya kichawi inayoitwa sheria ya kitrapezoid. Kwa hivyo kuna chumba cha kimashetani hapa ambayo imetiwa wakfu kwa Mungu ambao unaweza muita jina lolote. Huyu ninayemjua ana jina moja. Ana jina moja. Kisha cha kushangaza, anaandika huyu Robert Muller, anaandika, aliyekuwa katibu mwandamizi, cha mabadiliko ya kiroho ambayo Umoja wa Mataifa umeifanya kufikia kiwango cha kufanya eneo hili kuwa takatifu.
Speck on earth is becoming
Kwa mfano, mwana uchumi maarufu Doug Maskell alimpata Mungu katika Umoja wa Mataifa na kushawishika kama mtumishi maarufu kutokana na uchawi wa zama za kati. Kwa hivyo hawakumpata katika Biblia, walimpata katika uchawi.
from the mystics.
Ilipokaribia mwisho, mpango ulitiririkwa na maisha ya kiroho na kichawi. Kwa hivyo haya ni maneno ya Umoja wa Mataifa na wawakilishi wako wakituambia kuhusu mguso huu ulivyokuja.
Inspiration came about.
Hebu tuende nyuma kidogo, tumwangalie Alice Bailey, na huyu ndiye aliyepokea ujumbe kutoka katika Djwhal Khul, ambaye anayejulikana kama nabii wa New Age.
Let's go back a little. Bailey,
Walianzisha kikundi kinayoitwa World Goodwill kama shirika lisilo la kiserikali ndani ya Umoja wa Mataifa. Walisema kwamba ni lengo lako ni kufanya kazi duniani na kuwatayarisha watu kwa kuonekana kwa Kristo. Kwa hivyo Umoja wa Mataifa, kwa maneno mengine, ni shirika ambalo linawaandaa watu kuleta serikali zote pamoja.
to get all the religion
Hiyo tu ni kwa kiwango cha kisiasa, lakini ajenda nyuma yake ni kuleta dini zote pamoja na kuandaa kwa kurudi kwa Kristo. Ni Kristo yupi? Na sio Yesu Kristo, lakini huyu Kristo anaitwa Cosmic Christ, kwa sababu Yesu Kristo harudi jinsi ambavyo wanafanya, jinsi ambavyo wamefundisha. Kristo wao anataka kuwa na ufalme hapa duniani, lakini Mungu anasema ufalme wangu sio wa ulimwengu huu kamwe.
of this earth.
Hebu tuangalie huyu bwana aliyeitwa Robert Muller. Anaitwa Daktari Robert Muller, alikuwa mwandamizi pale, alikuwa kiongozi wa university hiyo ya amani na alikuwa mkubwa katika mambo hayo. Anaandikaje Robert Muller? Jifungue kwa Mungu, kwa ulimwengu na kwa ndugu na dada, na kwa utu wako wa ndani, kwa ubinadamu na kwa umilele ulio ndani mwako, nawe utakuwa ulimwengu, utakuwa na umilele mwishowe. Utakuwa hakika wa Mungu na mtu wa ajabu.
Last, you will be at long last your real, divine, stupendous
Hiyo ndio falsafa yao. Anasema nini? Kwamba tunaweza kuwa Mungu.
can become
Kwa hivyo hawa ndio wanaosukuma falsafa za Umoja wa Mataifa.
philosophy of the United Nations.
Robert Muller anaandika katika mitaala ya dunia.
Robert Muller in World Court,
Hii inashangaza.
this is stunning.
Falsafa ya shule ya Robert Muller.
The underlying Robert Muller
Shule hii ya Robert Muller, tutajifunza hilo,
Muller School,
ni programu ya elimu duniani kote, jinsi ambavyo Umoja wa Mataifa utalazimisha. Jambo la kushangaza. Hebu tusome. Falsafa ya shule ya Robert Muller, msingi wake unapatikana kwa mafundisho yaliyoko katika vitabu vya Alice A. Bailey.
in the books of Alice
Hello ndugu wapendwa. Vitabu vya Alice A. Bailey ziliweza kuchapishwa na kampani ya Lucifer, ambayo baada ya kelele nyingi ikabadilishwa kuwa Lucis Trust.
Trust.
Shule yake imethibitishwa na Umoja wa Mataifa ikitoa elimu ya ushirika na amani ya kimataifa.
Providing education, cooperation and peace.
Kwa hivyo hiyo ndio mambo yake. Kwa hivyo falsafa ni msingi wake ni umashetani yaliyoingizwa ili kuandaa watu kwa Lucifer kuja.
So the philosophy
Kumbuka walisema nini?
and what they said about
Alice Bailey anasema thibitisho ya ukuaji wa hekima ya mwanadamu katika upande wa uelewa inaonekana kwa kupanga mataifa tofauti na kwa juhudi ya Umoja wa Mataifa kuanzisha mpango mpya duniani.
to formulate
Tangu mwanzo wa mambo haya, sababu tatu za kichawi zimetawala ukuaji wa mipango hii.
development of all these
Unaangalia kwa nini iliita Umoja wa Mataifa na mipango ya kichawi? Kwa sababu Alice Bailey anasema kwamba kuna sababu tatu za kichawi, na Robert Muller alisema kwamba tunafuata njia za Alice Bailey.
Bailey said there were three occult plans of Alice A. Bailey.
Hakuyasema, lakini alisema katika Umoja wa Mataifa kuna mbegu kuu la kimataifa na upatanishi, kikundi cha watu wenye fikra za juu ambayo hatima ya ubinadamu upo mikononi mwao.
Informed men and women in whose hands lies the destiny of humanity.
Inaongozwa na mianga minne ya kutafakari, ikigundua ni pointi nne za kutafakari kama zile za Kibudhi iongozayo masuala ya kisasa.
Buddhic plane, the plane upon which all hierarchical activity is today.
Hiyo ni kwa namna yake ya kimashetani. Anachosema ni kwamba pale ndani ya Umoja wa Mataifa inaongozwa na watu ambao wanaongozwa na shetani.
She is saying the United Nations
Hivyo ndivyo anavyosema. Anasema hayo mambo. Hayo ni maneno yake, sio yangu. Nasoma tu.
I'm just reading.
Na mambo haya hayafurahishi. Blavatsky, mwanzishi wa Theosofia, alikuwa mwanzo kabla ya Bailey, na Theosophy ikachukuliwa na Besant, na baadaye Alice Bailey akazichukua. Na hapa ndiyo mambo ambayo lazima yasomwa na watoto wote. Kutoka katika pointi ya mwanga iliyoko ndani ya akili ya Mungu, hebu na mwanga uingie akilini mwa watu, hebu mwanga na ushuke duniani. Kutoka katika kituo cha upendo ndani ya moyo wa Mungu, hebu na upendo ushuke ndani ya mioyo ya wanadamu Kristo anaporudi duniani. Huyu Kristo sio Yesu Kristo yule. Kutoka katika kitovu cha mapenzi ya Mungu ijulikane, hebu kusudi iongoze mapenzi madogo ya watu. Inachosha. Kusudi alijualo Bwana na kulitumikia ni kiburi. Kutoka katika kitovu kinachoitwa aina za watu, mpango wa upendo wa mwanga itafanya kazi ya kuziba kila mlango wa inapokaa uovu. Je, mlango gani utafungwa ambapo uovu unakaa? Ukijua mawazo ya kimashetani, wanasema mwanga ni giza na giza ni mwanga, na wanasema kwamba Yesu ndiye ule mbaya. Tunasoma mambo haya tulipojifunza kuhusu jambo haya. Wataifunga. Hebu mwanga na upendo na nguvu irejeshe mpango wa ulimwengu.
The plan on earth.
Irejeshe mpango upi? Irejeshe mpango wa nani? Nani aliyefanya ili iweze isirejeshwe? Nani aliyetenga mataifa? Mungu alitenga mataifa.
God separated
Na Umoja wa Mataifa lengo lao ni nini?
the United Nations.
Kuunganisha mataifa. Kwa hivyo wanataka kurejesha kitu ambacho wanasema ati yule mwovu alicheza nayo na kwa kuchanganya ndimi.
Mess up with one in the languages.
Neno la Mungu limemsumbua shetani kwa miaka 4000.
Goes to show one he's really in control here.
Hapa kuna Annie Besant katika mavazi yake ya Kifrimason, Yaani umasoni mbadala.
Here's Annie Besant, the Freemason
Tuliweza kujifunza jambo hili, theosofia na vitabu kama hivyo ambavyo vinafundishwa kutokufa kwa mtu, tamko na Djwhal Khul uliweza kumtia nguvu Alice Bailey, na anasema, anamtaja Alice Bailey kwamba ananijua na anaitwa AAB, anajua mimi ni nani na ananitambua kwa majina yangu mawili. Hayo yanashangaza. Kuna majina mawili. Tutagundua majina haya katika hotuba zinazofuata na tutagundua mambo haya. Hii ni upelelezi, kisa cha upelelezi, jambo la kushangaza. Biblia inasema hawa ni roho ya mashetani ifanyayo miujiza ikiwaendea hao wafalme wa dunia na wakao juu ya nchi kuwakusanya katika vita vya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu. Ufunuo 16:14. Kumbuka kwamba Helena Petrovna Blavatsky, mwanzilishi wa harakati hii ambayo Alice Bailey alikuwa ni kuhani mkuu, anasema kwamba Lucifer anawakilisha uzima, mafikara, maendeleo, ustaarabu, uhuru. Lucifer ndiye neno, joka na Mwokozi. Shetani ndiye mungu wa ulimwengu huu, na anazungumzia Shetani na Lucifer kwa wakati mmoja na Roho Mtakatifu wakiwa pamoja. Kwa hivyo unapomuita Isis, unapomuita Osiris, haijalishi. Hata ukimuita Baal ama Ashtoreth, haijalishi. Majina hayo mawili. Ana majina mawili. Alice Bailey akachukua hatamu za Besant kama kiongozi huyo, na mume wake alikuwa ni Mfreemason mkubwa na alikuwa sehemu hiyo ya Freemason mbadala. Alikuwa ni kuhani mkuu na nabii wa New Age aliyepokea ujumbe wake kutoka kwa pepo huyu aliyeitwa Djwhal Khul. Maandishi yake, jinsi ambavyo tulivyosema, ni mmoja wa wanawake walioandika sana kwa wakati wetu huu, na lengo lake ni shida za ubinadamu, kuleta ubinadamu kwa pamoja na kuwatayarisha kwa kuja kwa Kristo. Na tumeweza kusoma, najitoa wakfu kwa huduma tena kwa yule anayekuja. Moja, yule inamwakilisha Lucifer, na nitafanya chochote ili kutayarisha akili za watu na mioyo yao kwa tukio hili. Sina lengo lingine maishani. Anaandika Mtibetan, yani Djwhal Khul, aliagiza niweze kuweka mambo haya wazi kwamba tunapozungumzia kuhusu Kristo, anazungumzia Kristo ambaye jina lake rasmi ni mkuu wa ngazi. Kristo huyo hufanyia wote kazi pasi na imani. Yeye sio Mkristo wala Mbudhi au Muislamu au imani yoyote ile. Hamna haja ya mtu yeyote kujiunga na Ukristo ili ahusishwe naye. Matakwa yake ni upendo kwa wenzako, maisha ya adabu, kutambua uungu katika kila imani na watu wote, na kutawala maisha yako kwa upendo mkubwa. Upendo, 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 upendo hadi itakapotirika. Hiyo ndio fundisho ya siku ya leo. Hauruhusiwi kumuonya mtu yeyote. Usizungumze kuhusu dhambi wala wokovu wala kuelekeza watu kwa Yesu kama Mwokozi. Hii ni kinyume na upendo. Ikiwa unampenda mtu, je, hautawaonya kuhusu mambo yanayotokea? Atakuja kwa ulimwengu ambayo ni yake.
To a world which is essentially Alice A.
Anaandika,
Bailey wrote.
sio lazima ikuwe dunia iliyoungana. Matokeo yataonekana kwake, itaonyeshwa katika kila nchi, matokeo ya roho ya kujumuishwa.
Spirit of inclusion.
Ningependa ufikirie kuhusu jambo hili, ni muhimu sana,
This is very important.
kwamba lengo lake kubwa ni kuleta roho ya kujumuishwa, na kujumuishwa itakayoendekezwa kupitia kwake. Kwa hivyo roho hii itafanya mambo haya. Wanaotaka mahusiano ya kibinadamu watakusanyika moja kwa moja kwake. Kwa hivyo sio wanaomtaka Yesu Kristo, wanaotaka mahusiano mazuri. Je, unaangalia msisitizo hapa? Wanaotafuta hili watakusanywa kwake, iwe ni kutoka katika dini kubwa ama hapana. Kwa hivyo wanataka kujumuishwa. Kwa hivyo tuendelee. Wote wasioona tofauti kati ya dini au baina ya watu au taifa watakusanyika kwake.
or nation to nation will rally around.
Je, umegundua hilo?
Have you got that?
Kwa hivyo ikiwa sitaona tofauti kati ya Ukristo na Ubudhi na nisione utofauti kati ya Uhindi na Ukristo, basi nitakusanyika kwake.
Between Hinduism
Ikiwa nitakapoona kutokuwa na tofauti kati ya mataifa, nitakusanyika kwake. Na wanaokubali roho hii ya kutojumuishwa na kutengwa watasimama, na kila mtu atajua alicho.
and all men will know them for what they are. Ooh.
Je, Biblia inasemaje kuhusu jambo hili? Biblia inasema ondokeni kati yao na mkatengwe. Biblia inaomba tuwe na roho ya kutengwa. Umoja wa Mataifa kwa asili yake haina uchaguzi ila tu kuomba kujumuishwa. Lakini ikiwa hawa watu wakuu nyuma ya pazia ni wana mashetani na waabudu shetani, je, haitakutisha? Je, nani basi atakuwa kiongozi wa mambo hayo baadaye? Shetani basi. Shetani atakuwa ndio bosi, yeye ndiye atakuwa bwana mkubwa. Tatizo lilipo tofauti hii, wanaosema ondokeni mkatengwe watakuwa na tatizo, na wanaosema tujumuishwa watakuwa huru. Jibu ni wazi hakika, atakuja bila kukawia amani itakaporejeshwa ulimwenguni. Wanataka tu kuwa na amani kidogo. Alice Bailey anaendelea, matayarisho yanayotakikana ni dunia yenye amani, lakini msingi wa amani hiyo ni kuelimisha watu kufikia utu wema itakayotufikisha kwa mahusiano mazuri, ili kuwa na miangaza baina ya mataifa kwa lingine, dini kwa dini, kikundi na kwa lingine, na watu kwa wengine. Kwa hivyo njia tu tutakayokuwa nayo jamii hii ni kuleta watu wote katika sehemu moja na kuwa kitu kimoja. Ni kusema kwamba ni kuachana tofauti. Watambue wanachama wa kikundi kipya cha watumishi na kuwatia nguvu mikononi, watafute katika kila taifa na kuleta mawazo mengi na mitazamo. Kumbuka kwamba mara kwa mara mtatofautiana kwa mbinu na njia, lakini kwa kupenda wenzako, utu wema na ibada, kuanzisha uhusiano mwema, mtakuwa katika kiwango kimoja, naye aweza kukufundisha. Upendo huu sio kupenda Mungu, bali kupenda wanadamu. Kwa hivyo hapa wanaweza kufundisha mengi. Kwa hivyo sahau kuhusu tofauti zenu. Kuzeni bila kukoma kazi ya utu wema, ili kila taifa liwe na wanaume na wanawake walioanzisha mahusiano mazuri.
Right human relations.
Kwa hivyo nguvu hizi lazima zitoke kwa mwanadamu. Ni kwa msingi huu ambapo mafundisho ya Kristo yatainua mfumo wa undugu wa kibinadamu kwa mahusiano mazuri ya kibinadamu ili kuonyesha upendo wa Mungu. Na hiyo ndio tunayosikia siku hizi katika ulimwengu wa sasa. Kitu ambacho tunachojua ni mahusiano mazuri na kukubali kila mtu, na inaendelea tena na tena na tena. Lakini kumwamini Mungu, kanuni za Biblia tunaziacha. Gazeti la Share International inasema siku inakuja ambapo maono ya Umoja wa Mataifa itaokoa dunia, uhakika wa Umoja wa Mataifa itakapozaa matunda, wakati pumzi ya kutokufa itakuwa hakika duniani. Na kiongozi wao mkuu ama kuhani mkuu wa Umoja wa Mataifa Hindu Sri Chinmoy anasema Umoja wa Mataifa ni njia kufikia umoja na ukuu mmoja, ni kama mto iendayo katika chanzo hakika. Umoja wa Mataifa ni jibu kwa mateso ya ulimwengu, giza la dunia na ujinga duniani. Maono ya ndani ya Umoja wa Mataifa ni zawadi kuu, na hivyo itapatikana. Dalai Lama anasema katika mimbari ya mahusiano ya kimataifa kuna haja ya kushiriki majukumu. Siku hizi kuna kutegemeana na hatari ya watu kutenda wapendavyo imeongezeka. Lazima tujue kwamba sisi ni wanachama wa familia moja, ndipo tutaleta amani na furaha.
Realize that we now are part of one big human family. We cannot hope to bring about.
Kwa hivyo viongozi wote wa dunia wanasema mambo haya, na Umoja wa Mataifa na ishara zake za matawi haya zamani ikizunguka ulimwengu sio kitu tu bali ni namna za kipagana za zamani ambaye Lucifer anataka kuirejesha ulimwengu ambayo tunayoishi sasa.
Leaders, these things. United Nations symbolism of the reach nothing other Lucifer today.
Jinsi ambavyo tulivyoona nembo ya Umoja wa Mataifa inafanana na ya Wahiti ya zamani, ambapo kulikuwapo na kichwa cha Mungu jua, na hapa tuna dunia pale.
The United Nations the center web, if you like,
Una utando wa dunia ambaye inamwakilisha pia shetani ambaye inaizunguka dunia, na baadaye kuna matawi ambayo inawakilisha miungu wa zamani, na
facing earth. The laurel wreath. So we find
wote hawa wanakuja kwa pamoja, na sisi ni dunia.
all together now world celebration of the United Nations.
Niyo sherehe ya miaka 50 ya Umoja wa Mataifa. Agenda za New Age ilikuwa ni kuunganisha Mungu na asili.
Was to merge and that's what father,
Huyu Teilhard de Chardin ndiye aliyefundisha, huyu mwanzilishi wa falsafa ya Umoja wa Mataifa, kwamba lazima tuwe mapantheisti na tuondoe tofauti kati ya wanawake na wanaume na tuwe na dini moja.
theistic,
Na mashirika yaliyoleta mambo haya ilikuwa ni Umoja wa Mataifa, Baraza la Mahusiano ya Nje wa Bilderberg, Gorbachev na Klabu ya Rumi. Na waliweka katiba ambayo iliitwa Katiba ya Umoja wa Ulimwengu. Kwa hivyo tuna katiba ya kimataifa.
We have a world constitution.
Na bila shaka ikiwa unataka kufanya jambo hili, lazima ushawishi mifumo ya ulimwengu ya elimu, na hivyo basi mawazo ya watu iweze kubadilisha.
To bring about
Kwa hivyo elimu ni kitu cha muhimu, inatoka moja kwa moja, na hizi si tetesi, inatoka moja kwa moja katika tovuti hiyo.
very, this comes straight from their own cannot say it comes straight from
Dunia haitabadilika ikiwa hatutakuwa na elimu mpya.
the world will it's not
Huyu ni U Thant, katibu huyu wa zamani, alikuwa anasema si nzuri mambo haya.
all of the United good.
Aliyekuwa kiongozi Dr.
Former director of the World Health Organization, Dr.
Chisholm, aliyekuwa
Brock Chisholm, of course, that's also a United Nations organization,
wa Umoja wa Mataifa, anasema ili kufanikisha serikali ya dunia ni muhimu kuondoa kutoka mawazo ya watu ubinafsi wao.
their individualism.
Hiyo ni jambo la kushangaza.
That's kind of scary, don't you think?
Uaminifu wa mila za familia, hiyo inatisha mno sasa.
Loyalty to family traditions. That's even worse.
Uzalendo wa kitaifa na mafundisho ya kidini. Kwa hivyo hawa ndio wanaosukuma Umoja wa Mataifa, ambao ubinafsi lazima uondoke na kufanya kitu ambacho
The United Individualism must go. You must doing what the state says. This is Marxism.
taifa linataka, na taifa ni kubwa na wewe hauna sauti tena, na lazima uache usalimu ubinafsi wako.
State is catechumen. Quiet. Give up your
Unajua kwamba Kristo alituumba mawakala huru kila mmoja wetu, kwamba mtu yoyote asimtumikie mtu mwingine ila tu Mungu, na ni Mungu tu ambaye tunaweza kujisalimisha kwake, kwa sababu yeye hana ubinafsi kamwe, ambaye alionyesha alipokuja katika ulimwengu huu.
every single one of us. God for 100 when he came to this earth.
Je, ungependa kumtumikia shetani na kufungwa kwa magari yake na kufanya kazi zake?
And be bound to do his whim.
Nachukia hilo.
I would.
Lakini bila shaka ili ufanye hivyo lazima uache ubinafsi wako.
Give up your individualism.
Hebu tuangalie huyu bwana anaitwa Robert Muller.
Now let's have a
Alikuwa mwanafalsafa, nabii na mwanadiplomasia mkubwa na mtu mkubwa.
hope, top
Ni kiongozi wa chuo cha amani cha Umoja wa Mataifa.
by the United Nations, the
Yeye ndiyo anayejulikana aliyeanzisha mtaala wa ndani wa ulimwengu, na anajulikana kama baba wa elimu ya kimataifa.
of what is curriculum. And is known throughout the world as the father of global
Kuna shule zake nyingi ambazo zinaanzishwa kila mwaka na mitaala ya kimataifa, na alipokea tuzo ya UNESCO la amani, na alitengeneza mwongozo wa vyombo vya habari duniani.
schools around the world. Each year earned him 9.
Unachokiona katika televisheni yenu sio kitu ambacho unafaa kuiona, ni kitu ambacho lazima ukiona. Utumishi wa umma na mwongozo wa kiulimwengu na ufahamu wa kimataifa na mwongozo wa sanaa na utamaduni. Kwa hivyo namna yako ya mawazo lazima ibadilishwe.
Must be changed.
Mambo mengi haya. Haya ni watu wachawi wanazungumza. Alisema mwenyewe, anasema kwamba anafuata Alice Bailey.
Follows Alice A. Bailey.
Muller pia ni mwandishi wa mitaala ya dunia. Anasema nini?
Kila kitu nakisema hapa ni nukuu. Watoto wetu waelekezwe kwa uraia wa kimataifa, imani ya kidunia, maadili ya ujamaa na mawazo ya pamoja ambayo ni hitaji kwa wafanyakazi wa karne ya 21.
Of the 20th century.
Watoto wenu lazima wafundishwe tena. Tunaishi katika ulimwengu hatari.
Frightening world.
Robert Muller anasema, anaandikaje kuhusu mitaala ya ulimwengu? Anasema mtaala wa kimsingi ya dunia inawezekana kuonekana ndoto leo hadi kufikia mwishoni mwaka wa 2000.
Today,
Je, tumepita hiyo?
2000, have we passed that?
Itakuwa ni ya uhakika.
It will be down to earth daily reality.
Inasemaje pale? Kwa mashule yote duniani. Naamini kwamba nimekuwa katika mfumo wa elimu, niliachana na mfumo huu mwezi mmoja uliopita, na nilichokiona kwa miaka michache iliyopita, mabadiliko yanatisha mno, yanatisha.
I have been
Ni mambo ambayo yanasubiri ulimwengu huu, na Mungu atusaidie. Tumeangalia falsafa, msingi wake ni Alice Bailey, na mtaala huu wa kimataifa. Hii ni tovuti hiyo. Ina mafundisho yao ni nini? Yaani dunia yetu kama kwetu, sehemu katika ulimwengu huu, mabadiliko, familia ya ubinadamu, miujiza ya ubinafsi, kuratibu utekelezaji wa dunia ambaye tupo wote, shule za Robert Muller. Na wanafundisha nini? Wanafundisha kwa mfano taasisi ya Shaman, na wana ishara hizi za kichawi kwa mambo ambayo wanajifundisha, Eleusis, jicho la kuona, saikolojia ya kibinadamu. Na hii ni moja ya shule ya Robert Muller. Kuna Franco, msimamizi wa kishamani, mjuzi, mduara mtakatifu, mwandishi wa kufundwa na ujuzi wa kishama, anazungumzia miongozo ya ndani. Anasema utendakazi hutoa zana kwa ajili ya safari katika vipimo vya furaha zaidi ya muda kawaida. Mpango huu ni pamoja na safari ya kishamani, ngoma, sherehe za kugawana, upatikanaji wa roho, mahusiano na mwongozo wa kiroho. Ni uchawi wa ndani, inakatazwa katika Biblia. Ndiposa Biblia sio sehemu ya shirika hili. Robert Muller anasema katika kiwango cha dunia, Umoja wa Mataifa imechukua hatua ya kimataifa. Chakula, kilimo, kuna mpango wa chakula duniani, mpango wa afya duniani, mpango wa masomo, mpango wa ajira duniani, mpango wa viwanda duniani, na wameweka kila kitu katika mshono mmoja.
Of our lives sewn up.
Kuna shirika lingine ambayo ni muhimu ni UNESCO, na hebu tuangalie UNESCO, shirika dogo la Umoja wa Mataifa.
UNESCO.
Julian Huxley ni mkurugenzi wa zamani wa UNESCO. Alikuwa ni mwanabinadamu, alikuwa ni mwanafilosofia asiyeamini Mungu, alikuwa mkomunisti na alikuwa mwanachama wa kikomunisti wa Uingereza, mratifu wa manifesto ya kibinadamu.
As far as I'm concerned.
Alikuwa mwanachama wa Skull and Bones. Huyu Archibald MacLeish aliandika katiba ya UNESCO na alikuwa mwana Illuminati, jinsi ambavyo tulivyoona katika hotuba ya siri kuhusu vikundi vya siri. Kwa hivyo wa Freemason walisaidia kuleta shirika hili na MacLeish aliweza kuunganishwa na Umoja wa Dunia. Kuna huyu Niebuhr ambaye alikuwa mwanzilishi mwenza na aliweza kutia saini SIECUS. SIECUS inamaanisha nini? Iliyotoka mwaka wa 69, 1969 na kuichapisha katika New York Times. SIECUS ni nini? Hawa ni waanzilishi. Ni msimamo wa SIECUS kwamba huduma za uzazi lazima ipatikane kwa wote, ikiwa ni pamoja na watoto ambao wanapaswa kufaidi haki sawa ya kupata huduma hizi, mpango wa huduma za uzazi kwa wengine kama wengi. Msimamo wa SIECUS kwamba matumizi ya vifaa vya vyombo vya ngono wazi inaweza kutumika kwa mahitaji muhimu katika maisha ya watu wengine. Hawa ni watu wakuu katika Umoja wa Mataifa. Ndiposa siku hizi inalazimishwa hata katika shule ya watoto kuweza kufundisha ngono moja kwa moja, ati kwa kuzuia magonjwa, kwa maneno machafu mno ambayo lazima yafanywe. Katika vyuo vyetu tunatoa shahada ya heshima kwa wale ambao wanafanya mambo machafu katika mimbari.
Huxley aliyekuwa mwenyekiti alisema katika mpango wake wa elimu, UNESCO inafaa itie mkazo haja ya ulimwengu mmoja wa kisiasa na kufahamisha watu wote na madhara ya uhamisho wa kweli, uhuru kamili. Kwa hivyo hawa watu wako pamoja. UNESCO inasema kama UNESCO itashambuliwa kwa misingi ya kwamba inasaidia kuandaa watu duniani kwa serikali ya dunia, basi ni kosa kupasua mbarika kwa kauli ya kuomba msamaha na kukataa. Hebu tuseme kweli, kazi ya UNESCO ni kusaidia kujenga na kukuza mambo ya uraia wa dunia. Tunapokabiliwa na mashtaka hayo, hebu kwa njia zote tuyakubali kutoka darini. Hivyo ndivyo UNESCO inavyosema. Kwa hivyo hawakatai jambo hapa. Huxley alipokuwa kiongozi, walitengeneza mwongozo kwa ajili ya walimu. Ningependa wazazi wao makini hapa. Yeyote aliye na mtoto hapa aweze kuwa makini. Je, lengo la kitabu hicho cha Umoja wa Mataifa inasemaje? Anawakumbusha kuwa uharibifu wa upendo wa mtoto kwa nchi na uzalendo ni hatua ya kwanza katika elimu ya mtoto kwa uraia wa dunia. Na hebu tuangalie nini wanasema nini hawa watu katika ukurasa huo, katika wa kwanza. Katika darasa la watoto chini ya miaka 13, kabla ya mtoto hajaingia shuleni, akili yake tayari imetiwa alama na mara nyingi ni za kumdhuru na mvuto wa mapema patikanayo kwanza nyumbani.
Gained, however dimly, in the home.
Jambo hili linashangaza.
That's interesting.
Kwa hivyo jambo hili lazima libadilishwe.
This must be changed.
Nani anayeweka mawazo hayo kwa mtoto? Ni wazazi. Lazima hilo libadilishwe. Kwa hivyo lengo la UNESCO ni kubadilisha mafikira ya watoto, kuyabadilisha dhidi ya maadili ya tabia nzuri ambayo wazazi wamefundisha watoto wake. Ni kuvunja amri ya 5 inayosema kwamba waheshimu wazazi wako ili uweze kuwa na muda mrefu wa kuishi. Ni kuvunja amri ya 5. Katika
On page 8, the teacher is told,
inasema kwamba chekechea za shule za watoto ina sehemu muhimu katika elimu ya mtoto. Si tu wanaweza kusahihisha makosa mengi ya mafunzo ya nyumbani, lakini pia kuandaa mtoto kwa ajili ya wanachama kwa umri wa miaka 7 katika kundi la umri wake mwenyewe na tabia.
his own age and habit,
Sifa ya kwanza tambuzi ya kijamii ambayo yeye lazima afikie. Kwa hivyo hapa serikali za dunia zinasema lazima uwatume watoto wenu shuleni mapema. Unajua hivyo kwamba serikali zinasema hivyo. Na huko Uingereza kwa mfano walitoa sheria mwaka huu.
passed a rule
Je, unajua ni mwaka gani watoto wanaenda shuleni? Kuanzia sasa na kuendelea ni miaka 3. Miaka 3. Miaka 3 lazima umtume mtoto wako katika shule za chekechea. Na wamama wanapenda kwa sababu hawatawalea watoto, lakini nani anayeongoza fikira za watoto wenu? Ni hawa waabudu mashetani.
Occultists.
Ukurasa wa 58 nasema kwamba kama tulivyosema mara nyingi, familia huathiri mtoto na utaifa uliokithiri kwa kutumia njia iliyoelezwa mapema kupambana na mitazamo ya familia. Utaifa sio shida yao.
Nationalism is
Shida yao kubwa
a real game.
ni dini. Ni dini. Katika ukurasa wa 11, kwa maoni yetu historia na kijiografia inafaa kufundishwa katika umri huu kama historia na kijiografia kimataifa. Utafiti wa kihistoria hufufua tatizo ya thamani ambayo ni bora kuahirishwa hadi mwanafunzi ni huru kutokana na chuki za uzalendo ambayo kwa sasa inazunguka fundisho ya historia.
And this is UNESCO's aim. Not a very
Jambo baya mno, kwa sababu ukuu wa dini na Ukristo utadhoofishwa.
noble aim. Of religion will be undermined.
Shirika lingine linakuja inaitwa Findhorn, na wanaendekeza wanakuza afya ya mazingira na ustawi. Je, umesikia mambo ya mazingira siku hizi? Lazima tupate muungano hapa,
Find the links. Do some detective work.
kwa sababu Francis kuhusiana na asili, Papa Yohana wa Pili alimteua kuwa mtakatifu mlinzi wa mazingira.
Francis, this is
Huyu mtakatifu alikuwa mshiriki wa chumba na Ignatius Loyola. Ni katika siku hiyo ya Mtakatifu Francis ndipo anapoenda katika kanisa ya Mtakatifu Yohana ili kuweza kuwabariki wanyama. Robert Muller aliyekuwa katibu mwandamizi anatangaza kwamba Francis ndiye mlinzi wa Umoja wa Mataifa. Papa anafanya hivyo, Umoja wa Mataifa unafuata. Nani aliyeongoza hapa? Papa yuko pale, unaweza mwabudu na ukitaka unaweza kataa. Alianzisha shirika la uraia wa ulimwengu pamoja na mwana kizazi kipya Ronald Keyes. Hapa ni mtu wa juu katika Umoja wa Mataifa ambaye ilikuwa ni shirika la kimataifa iliyojitoa kuandaa watu kwa ajili ya utamaduni mpya. Hebu tuende kwa Donald Keyes. Donald Keyes amekuwa akijihusisha kikamilifu na Findhorn. Je, umepata kiunganishi? Umoja wa Mataifa, huyu U Thant, katibu mkuu, Donald Keys na Findhorn. Huko Scotland aliweza kuandika katika gazeti la Dunia Moja. Makundi ya New Age yanaelekeza nguvu na kuingia hatua mpya, hatua ya kidunia, yamekomaa ya kutosha kuanza kubeba baadhi ya mizigo ya wanadamu, kueneza maadili ya wanakizazi kipya kama chachu ya umoja katika mkate wa kibinadamu, labda kiungo muhimu kwa ajili ya kuibuka kwa mafanikio hayo. Tuangalie Findhorn inasema nini. Angalia moto wa Lucifer pale, nembo yao, wanatumia ishara za kimashetani, wanatumia maua ya lotus, wanatumia Mungu wa kawaida, Mungu wa kibinadamu. Wanasema nini? Wanasema kwamba Mungu alizungumza na sisi na sisi ni Mungu. Je, hebu tuwaulize. Huyu ni David Spangler, kitabu chake Parent as Mystic, Mystic as Parent, mzazi kama mchawi, mchawi. Hivyo ndivyo elimu yenu itakuwa. Spangler alikuwa mkurugenzi msaidizi na msemaji wa Findhorn pale Scotland. Hivyo ndivyo anavyoonekana. Anasema nini? Anasemaje kuhusu Kristo? Mwanga wa Lucifer haiwezi kuonekana kwa njia ya giza, kwa njia ya kukataliwa. Mwanga wa kweli wa kiumbe hiki kubwa yaweza kutambuliwa wakati macho ya mtu mwenyewe yaweza kuona mwanga wa Kristo, mwanga wa jua la ndani. Lucifer anafanya kazi ndani ya kila mmoja wetu ili atuletee kwa uzima, na tunapohama kuingia katika kizazi kipya ambayo ni kizazi cha uzima mtu, wanapenda kwamba neno la uzima kila mmoja wetu kwa namna fulani aletwe kwa uhakika uitwayo kufundwa kwa Lusiferi, mlango ambaye lazima kila mtu aupitie katika uwepo wa mwanga wake wa uzima. Lucifer anakuja kutupa zawadi ya mwisho wa uzima. Kwa hivyo watu hawa wanamwabudu nani? Wanamwabudu Lucifer moja kwa moja. Lucifer huandaa mtu katika njia zote kwa uzoefu wa utoto, na Kristo huandaa mtu kwa ajili ya uzoefu wa Mungu. Lakini mwanga ituonyesha uwepo wa Kristo. Mwanga inayotuonyesha njia ya Kristo inatokana na Lucifer. Yeye ni mwanga na yeye ndiyo nyota ya asubuhi, kwa sababu mwangaza wake ndio unaoleta mwanga kwa wanadamu. Huyu ni David Spangler anasema hivyo moja kwa moja. David Spangler anaandika, tunaweza kuchukua maandiko yote na mafundisho yote na mbao zote za sheria zote na marshmallow zote na kufurahia kwa kuchoma, kwa sababu wanastahili.
Roast, because that is all they are worth.
Sidhani kwamba wanapenda Biblia hawa watu, wala sheria za Mungu. Hawa ndio waendekezaji wakuu wa Umoja wa Mataifa. Wanasubiri muda mwingine wa uchumi. Tunathibitisha kwamba uchumi wa mataifa yote imefumwa kwa mtandao na kikundi, mpango mpya wa kiuchumi wa kimataifa, utu wema wa kimataifa ulisema hivyo. Sisi wanachama wa Umoja wa Mataifa tunatangaza uamuzi wetu kufanya kazi haraka kwa kuanzishwa kwa utaratibu mpya wa kiuchumi na kimataifa. Dunia nzima itaweza kuongozwa kwa kila nyanja na watu hawa. Mabadiliko ya kamili katika mifumo ya kifedha na kiuchumi duniani ni muhimu. Benjamin Creme alisema hivyo. Kwa hivyo, Umoja wa Mataifa unasema mpango mpya wa kiuchumi duniani. Na hivyo basi tuna mambo haya yote yakifanyika. Buckminster Fuller anasema, usinipe kazi nyingine yoyote, hebu niruhusu kuwa kiongozi wa mamlaka ya chakula duniani na nitamfanya kila mtu awe miguuni mwangu. Watatumia chakula kuleta mvutano ili kufanya kila mtu akubali. Benjamin Creme amesema, wana viwanda, wana uchumi, watawala wenye uzoefu mkubwa na mafanikio ambao kwa kiharikia, ambayo ni makundi ya mapepo, yanaanza mpango na mikakati ambayo yatatatua matatizo ya ugawaji wa dunia, kukiwepo utashi wa kisiasa ili kuyatekeleza. Hivyo ni kusema wataka anza kuiba kutoka walio navyo na kuwapa wengine.
Maitreya himself,
Maitreya mwenyewe, huyu Kristo wa kizazi kipya.
New Age Christ. The UN is the major hope of the world.
Umoja wa Mataifa ni tumaini kuu la dunia. Katika mahusiano yake tunaweza kuona demokrasia kubwa, ishara ya mapenzi ya Mungu kwa iitwayo nia njema. Kwa ujio wa Kristo, ukarimu huo utaleta watu wote na mataifa yote katika uhusiano sahihi na kujenga mazingira muhimu kwa ajili ya kujieleza itakayoleta ustaarabu ijayo.
Vast enterprise.
Katika biashara hii kubwa ya Umoja wa Mataifa itakuwa na jukumu kubwa.
Revelation 17,
Kumbuka kwamba Ufunuo 17 inasema zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao bado hawajapokea ufalme, lakini kwa saa moja watapokea uwezo kama mfalme, na wana lengo moja, nao watampa mnyama yule mamlaka yao, na watafanya vita na mwana kondoo. Kumbuka kwamba sehemu zile 10, klabu ya Rumi iligawanya dunia kwa sehemu 10 na kujenga, na kuleta katiba mpya. Na tuna ustaarabu huu mpya, na ilifanyika katika hoteli ya Fairmont na pale San Francisco. Inasema kwamba tunaona kuzaliwa kwa ustaarabu wa kwanza wa kimataifa kihistoria kwa wakati mpango wa kimataifa 1995. Na baadaye pale tunaona walikuwa tayari CIA, NATO, M15, CMRI, wote wana ishara za kimashetani.
CIA, NATO, all of these have symbols the Trilateral Commission, the 666, the
Komisheni ya Trilateral 666 iko katika Federal Reserve. SSS ilikuwa herufi ya sita ya Kigiriki, sub F ni herufi ya sita ya alfabeti zetu, 666.
sixth letter of 666. And this is
Na je, dini za dunia hii?
and if we can
Hii ndio sasa mambo sasa. Ikiwa tutaelewa jambo hili, kwa sababu
what is going to happen.
hili ndilo ngome ya mambo yatakayofanyika.
The UN would
Ni jambo lisiloweza kuepukika kwamba Umoja wa Mataifa itachukua mwelekeo wa kiroho.
big man
Huyu ni Robert Muller anasema hivyo. Huyu ni mtu mkubwa katika
University of Peace,
elimu na vyombo vya habari na chuo kikuu na mambo haya yote. Anaandika, kuna bango maarufu ambayo inaonyesha Kristo akigonga katika jengo la Umoja wa Mataifa akitaka kuingia. Akilini mwangu tafakari kama kungekuwa na mchora bora wa Umoja wa Mataifa ambayo itakuwa mwili wa Kristo.
Doesn't Christ say my kingdom is not of this world?
Je, Kristo asemi kwamba ufalme wake sio ulimwengu huu? Kwa hivyo huu ni ufalme mwingine, na huyu Kristo huyu ni mtofauti na Yesu Kristo.
John Paul
Na baadaye anasema Papa Yohane Paulo wa Pili alisema tulikuwa waashi na mafundi wa kanisa kuu ambayo hatapata kama kuona uzuri wake ukimalizika.
language that Pope.
Hiyo ni lugha ya Kimasoni ambayo Papa Yohana wa Pili anazungumzia.
Tapestry of its work encompasses
Kazi hii ya urembo inajumuisha hali ya wanadamu katika sayari, ni moja ya kurasa ya ajabu ya mageuzi. Itachukua ujasiri wa wanahistoria wa baadaye kuandika yaliyofanyika katika kipengee cha tatu cha karne na kuelewa maana halisi ya Umoja wa Mataifa.
third of our century. No human force will,
Hakuna nguvu za kibinadamu itakayoangamiza Umoja wa Mataifa,
for the United Nations is not a mere.
kwa sababu Umoja wa Mataifa si jengo tu wala wazo tu iliyojengwa na binadamu.
This is Robert Miller speaking.
Huyu ni Robert Muller akizungumza. Huyu ni alikuwa katibu wa Umoja wa Mataifa.
Man-made, then man didn't make it.
Nani aliyefanya mambo hayo kama sio Mungu?
Who is he?
Tunajua kiongozi ye ni nani? Ni Lucifer mwenyewe.
The United Nations is the vision light of
Umoja wa Mataifa ni maono ya aliye mkuu.
which is
Maneno ya kimasoni hayo inayoangaza kwa utaratibu na polepole pole. Maneno mengi wanayotumia: ujinga, usiku wa maisha yetu ya kibinadamu, mafanikio yake na maendeleo makuu ya Umoja wa Mataifa itakuwa hakika. Katika saa atakayoichagua, huyu mkuu atapiga kengele ya ushindi hapa duniani kwa njia ya upendo kupitia moyo wa huduma wa Umoja wa Mataifa.
Obama, he's going to ring his
Jambo kubwa hili, atapiga kengele ya ushindi wake. Asante Robert Muller. Je, unasema nini kuhusu jambo hili?
Decide to open yourself to the
Chagua kujitia wazi kwa uwezo wa wanadamu, kwa umilele wa utu wetu wa ndani Nao utakuwa ulimwengu, mwishowe utakuwa hakika Mungu wa binafsi.
I'm more and more drawn to some of the very
Navutiwa sana na mafundisho muhimu ya Kristo na manabii wakubwa na waonaji wote.
all the great
Naamini kwamba walio na mwanzo wa kuwa hakika katika sayari na kwamba ubinadamu inapanda au kujigeuzi kufikia kile ambacho waonaji hawa waliona.
convinced beginning planet metamorphosis what those great dreamers and visionaries and prophets envisioned. We're changing. We're going to undergo a change.
Mambo yanabadilika.
The world's major religions all want,
Tunabadilika. Dini kubwa duniani wanachokitaka ni kimoja.
even though they were born in different
Je, ni kweli? Licha kwamba yalizaliwa katika maeneo tofauti katika sayari, kinachotakikana duniani ni kuungana kutafuta ufafanuzi wa ulimwengu au amri za Mungu ambayo yafaa kuongoza maisha na tabia ya sayari.
wide
Muungano wa imani zote katika mfumo mpya wa dini na taasisi itakuwa karibu sana na moyo wa Kristo.
cooperation closest Christ. Thank you. Very interesting.
Jambo la kushangaza.
Peace will be impossible
Amani haitawezekana.
without the
Huyu ni Robert Muller akizungumza, kabla ya kudhibiti watu wenye msimamo mkali kupitia dini iliyoungana inayokiri imani kwa dini ya kimataifa na afya ya ulimwengu.
religions that profess in the health of the fundamentalism has
Msimamo mkali lazima udhibitiwe.
Where do you think
Hebu tuanzie Islamu. Je, watafikia wapi mwisho?
Christianity?
Watafikia Ukristo.
The new world religion must be based on those
Dini mpya ya kimataifa lazima msingi wake uwe kweli, iliyosimama mtihani wa vizazi, yanazidi kuchukua umbo katika mawazo ya binadamu na Umoja wa Mataifa unayoyapigania.
My great personal dream, writes Robert Muller,
Ndoto yangu kuu, anaandika Robert Muller, ni kupata muungano kubwa kati ya dini zote kuu na Umoja wa Mataifa.
all the
Jambo la kushangaza, hatutakuwa na utofauti kati ya kanisa hili la kimataifa na loji takatifu ya Wafreemason na watu wa ndani wa vyama vya siri.
not be any Robert Muller says
Huyu ni Alice Eveli aliyesema hivyo.
so there you have it.
Anasema kwamba hiyo ndio falsafa yao. Kwa hivyo wako pale, Ufreemasonry, ibada ya mashetani, hiyo ndio ufalme wanaojenga.
1995,
Juni 1995 katika mkutano ya madhehebu iliyofanyika pale San Francisco kwa lengo la kuunganisha dini ya ulimwengu kuwa shirika la kimataifa.
organization
Dini zilizounganishwa itakayoitwa URO itakuwa ya kimataifa, shirika baina ya madhehebu iliyoundwa kufuatana na mashirika wenza wa Umoja wa Mataifa.
interreligious affiliated with the United Nations. The URO
Na anasema hivyo, URO ilizindua katiba yake Juni 1997. Taasisi lazima ikamilike kufikia Juni 2000 na kuanza kazi yake kimataifa mwaka 2005. Je, hiyo ni muda kiasi gani hiyo?
Excited.
Hiyo yamefika kabisa.
Cooperating closely with the UN and its organization.
Shirikiana kwa ukaribu na Umoja wa Mataifa na mashirika yake yanayosaidia Umoja wa Mataifa kisiasa na kidiplomasia. Katika mkutano baina ya madhehebu, askofu wa Kianglikana William Swing alitoa changamoto kwa ustaarabu wa kisiasa. Tunasimama karibu sana na mfumo mpya wa mambo ulimwenguni itakayofafanuliwa na kuongezeka kwa migogoro na vurugu ama ukuaji wa ushirikiano itakayotoa mwito kwa wanadamu kufanya kazi bila ubaguzi na tofauti za kidini kutumikia uzuri wa ule mkuu.
See where we're heading?
Je, unaona tunaelekea wapi? Robert Muller akiandika katika gazeti ya Dispatch, usijali kama dini zote zitajiunga na shirika la kidini la kimataifa.
Many nations did not join
Mataifa mengi hayakujiunga na Umoja wa Mataifa hapo mwanzoni, lakini baadaye wakajuta maamuzi yao na kufanya kwa bidii kujiunga nayo. Ni sawasawa na jamii ya Uropa, na ndivyo kutakuwa na dini za ulimwengu zitakazokataa kujiunga, na yeye atakayekataa atajuta hivi karibuni.
Now, that's where are we going?
Jambo la kushangaza, jambo la kushangaza. Tunaelekea wapi sasa? Hivi karibuni watajuta.
Joseph,
Huyu bwana hapa anaitwa Joseph Reed, alikuwa ni katibu mwandamizi wa Umoja wa Mataifa, na hapa nazungumza mbele ya mkutano wa Waadventista wa Sabato, na atawaambia nini, nani atakuwa kiongozi.
General Nations speaking convention, to tell them going to be in control.
Hebu tumsikilize. Natoa ombi hili Kwa sababu Umoja wa Mataifa ni shirika lenu
Our world organization.
na shirika letu la kimataifa, Umoja wa Mataifa yenu.
Delegates,
Wajumbe, kumbukeni kuwa Umoja wa Mataifa ndio chombo tu tulicho nacho kwa ushirikiano baina ya mataifa.
remember, United Nations only we have only
Ni taasisi pekee yake inayoendeleza maendeleo.
The United Nations is the
Umoja wa Mataifa ni chombo pekee inayolinda haki za kibinadamu.
United Nations
Umoja wa Mataifa ni mfumo wa pamoja wa kutia nguvu sheria za kimataifa.
delegates,
Kazi ya Umoja wa Mataifa wanachama ni muhimu kufanya maisha ya sayari hii kuwa mazuri. Kazi ya Umoja wa Mataifa ni ya muhimu zaidi kwa kuleta maisha mazuri katika ulimwengu huu.
Fascinating.
Hiyo inashangaza kwamba Umoja wa Mataifa ni shirika lenu, ni kikundi pekee kwa hili na hili.
Nations is also organization. Only body that and the other. Speech he wrote, he read it.
Na hiyo sio hotuba aliyeandika, alisoma kutoka kwa Kofi Annan aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
I don't want to be part of a Luciferian organization.
Nina tatizo. Sitaki kuwa sehemu ya kikundi cha kishetani. Sitaki kuwa miongoni mwao.
The mystical tradition mainline denomination,
Mimi binafsi. Mila za kichawi za zamani katika madhehebu za zamani zinazohusiana na zile za kipagani, mazoea ya kutafakari, mbinu za kuleta taswira, mazoea ya kupumua yanaletwa katika himaya ya kiroho. Juu ya hili, viongozi wa kidini kama vile Papa na Dalai Lama wanakubaliana nalo.
1996.
Hiyo ni gazeti hiyo ya 1996. Dini ya kumfaa kila mtu.
One world religion, world goodwill,
Lengo litakuwa utu wema.
organization
Angalia, ni kikundi cha UN iliyoanzishwa na watu wa juu sana.
level. World religion
Makanisa na dini zote duniani lazima zionyeshe umoja katika vipengee vyao vyote vya kweli, itakayokuwa jukwaa la kimataifa ambayo binadamu wote watatii.
could give truth, the truth.
Jukwaa hili linajumuisha kweli kwamba binadamu wote ni Mungu. Asante sana. Je, tunaweza fanya hilo?
Yes or no? I hope not.
Ndio ama hapana?
The truth that evolution governs the growth of
Sidhani. Kweli kwamba mageuzi yanaongoza ukuaji wa binadamu.
that either.
Siamini jambo hilo.
Is a god. All men are evolution,
Kwamba wanadamu ni Mungu na kuamini mageuzi, ukweli wa milele na kutokufa kwa nafsi inayotoka kwa uungu.
persistence, arising from essential divinity.
Hii ni kuzaliwa upya tena na tena.
Teaches us that there is no
Biblia inafundisha kwamba hakuna jambo kwamba kuzaliwa tena, kwa sababu imechaguliwa kwa watu kufa kwanza.
these are all from
Haya ni yametoka moja kwa moja kutoka kwa nukuu zao.
preparation by men and women
Kutayarisha watu kwa utu wema itakayotakikana kuleta tabia mpya, vigezo vipya na mitazamo mipya, kuandaa kwa kuja kwa mwalimu mkuu, hitaji la New World Order na kuunda upya muundo wa kijamii.
world, of a new world I want nothing to do with that.
Sitaki jambo lolote kuhusu jambo hili. Sitaki uhusiano wote.
Same old the same old
Alice Bailey anaandika, kanuni za zamani sawa na theolojia ya zamani na tafsiri ya zamani yanaonekana kuwa ya kutosha kukidhi hitaji ya kisasa ya mwanadamu.
inquiry. The church today is the tomb of
Hayatoshi. Kanisa la sasa ni kaburi la Kristo na jiwe la theolojia limesukumwa katika mlango wa kaburi huo.
Jesus and his theology.
Kwa hivyo Yesu na theolojia yake lazima tuipigie kwa heri.
Goodbye. The day is dawning when all
Anaandika, siku zinakuja ambapo watu watagundua kwamba dini zote zinatoka kwa mwanzo mmoja na wote wataungana kuanzisha dini la kimataifa.
will be
Hakutakuwa tena na Mkristo, Myahudi au mataifa, lakini mwili mmoja ya waumini waliotoka katika dini zote za kisasa.
heathen, one great gathered out of all the current religions. That sounds nice.
Inaonekana kama nzuri,
Be
lakini itakuwa dini ya nani?
the same truths, not
Watakubali kweli sawa, sio kama dhana ya kithiolojia, lakini inayofaa kwa maisha ya kiroho. Watasimama katika jukwaa moja kama ndugu, watatambua undugu wa kiungu na watatafuta kuungana na mpango wa kimbingu.
world religion.
Dini hiyo ya kimataifa sio ndoto tu, lakini kinachofanyika Sasa
Goodwill Letter, 1993, quoting United Nations Organization.
gazeti hilo ya 93.
So
Haya ni mashirika ya Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo bila shaka dunia inaenda kufikishwa katika sehemu ya kuunganishwa, na kutakuwa na watu ambao wataleta roho hii ya kutenganishwa.
to move that emerging, and then conflict.
Je, unaiangalia hilo? Na baadaye kutakuwa kuna mgogoro.
That those who do not want this will soon
Na Robert Muller anasema wale ambao hawatakubaliana na jambo hili hivi karibuni watajuta.
regret it.
Kwa hivyo tunaenda kwa mgongano.
The expressed aims and efforts of the United Nations
Na malengo na juhudi za Umoja wa Mataifa italeta matunda na kanisa mpya ya Mungu iliyokusanywa kutoka katika kila dini na vikundi vya imani.
gathered out of all.
Kwa hivyo kanisa mpya la Mungu.
I don't want to
Sitaki kuwa sehemu ya kanisa hili.
God. I find it.
Inaniletea kitefutefu. Muller akiandika,
Also said,
tunatumai Papa atakuja kabla ya mwaka 2000 katika Umoja wa Mataifa kuzungumza kwa niaba ya dini na imani zote za ulimwengu huu na kuipa ulimwengu mtazamo wa kidini jinsi ambavyo milenia ya tatu itakuwa milenia ya kiroho, milenia itakayoleta umoja na ushirikiano wa wanadamu.
who must be the spokesman of new world religion?
Nani atakuwa mnenaji huyu? Nani atakuwa mnenaji?
The Pope.
Atakuwa ni Papa.
The plan is coming together. Revelation.
Watakuja pamoja, ufunuo itakuwa wazi. Hivyo ndivyo Biblia ilivyosema.
Happen. Instead of becoming dejected,
Badala ya kukata tamaa na kuhuzunika, ni bora tuinue macho yetu juu na kuanza kufurahia, kwa sababu tunaenda nyumbani hivi karibuni.
lift up your head. The world's major speed up
Dini zote ulimwenguni ziongeze harakati za kuungana na kutambua umoja wa utofauti wa imani.
unity of their objectives, of their culture,
Dini lazima zishirikiane kuleta ulimwano mpya wa siri ya kimaisha na nafasi yetu katika ulimwengu.
life and about
Dini langu ni sahihi au sio sahihi, taifa langu liko sahihi au la, lazima iachwe milele katika kizazi hiki cha ulimwengu.
right or wrong. Must be You're not allowed to say
Hamruhusiwi kusema kwamba Yesu ndiyo njia pekee.
abandoned ever.
Hiyo lazima iachwe milele.
I'm sorry, I will not abandon.
Sitaacha hili, nakataa.
I refuse. And then we had a wonderful meeting
Na pale tulikuwako na mkutano huu, Papa alikuja katika Umoja wa Mataifa na wakaja katika sherehe hizi za mazoezi, na wakaja na mpango wa kiekumene iliyofadhiliwa na Ted Turner, na dunia nzima ikaungana katika dini mpya
together in this massive rehearsal funded by Ted Turner, gathering under the United Nations.
katika Umoja wa Mataifa.
And I saw
Naliona moja ya vichwa vyake kama kimetiwa jeraha la mauti, na jeraha lake likapona, na ulimwengu wote ukamfuata.
wondered peace. Revelation
Ufunuo 13:3.
3.
Joshua 24:15 nasema, na kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia, kama ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au miungu ya Waamori ambayo ardhi mwaka, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Choose you whether the for me and that's the decisions we have to make.
Hiyo ndio uamuzi lazima tufanye.
Those are the issues. And the sad thing is, I'm not making this up.
Lakini uchungu ni kwamba sifanyi mambo haya mwenye, nayasoma tu, nayasoma kutoka hapa ukutani.
I'm reading off the screen. I'm really not making this up.
Sijayatunga mambo haya, sijayatunga kamwe.
So actually,
Kwa hivyo tunafikia wakati wa mgogoro mkubwa.
but are coming, we will have to look
Lakini katika hotuba zinazokuja tutaangalia upande ule mwingine.
enough of this side.
Tumechoka na upande huu.
I'm sick of it already.
Nimechoka.
Now let's have a look
Lakini tunataka kuona Mungu ana nini, anajibu nini kwa mpango wa shetani.
at what's. Now I handed out
Na hivyo basi nimetoa kadi ndogo hapa na kuna swali pale.
another little and I've got a question. I'm beginning to
Naanza kuona kwamba vita hivi si vya kisiasa.
not really political.
Je, uliona hilo jioni ya leo?
Did you see that? Not really political.
Sio ya kisiasa, lakini ni ya kisiasa na ya kidini.
They want allegiance and
Wanataka utii na akili yako. Naona kwamba shetani ameweka dunia nzima, hata ikiwezekana hata watakatifu waweze kudanganywa
I see that the devil has it so set up the whole world that it's possible to be deceived by his
kwa mbinu zake. Na kwa neema za Mungu sitaki kuwa miongoni mwa wanaodanganywa.
by God's second point, I do not want to be one of those that are deceived. I see that it is being aware of I see that I will concerted effort to
Naona kwamba ni zaidi ya kujua tatizo. Naona kwamba lazima nifanye jitihada za kutafuta kweli na kusimama bila kudanganya.
and Only channel whereby
Ni njia pekee ambayo tunaweza pata neno la Mungu. Ni njia gani? Ni njia ya neno la Mungu, Biblia.
the Bible. God hadn't given we would hopeless.
Ikiwa Mungu hakutupa Biblia, tungeweza kupotea na tusio na tumaini.
Thank God
Tunashukuru Mungu alitupa Biblia.
What would we do?
Je, tutafanyia nini Biblia?
I wouldn't know where we're going.
Tusingejua tunaenda wapi.
Logical.
Hakuna jambo lingeweza kuonekana.
Everybody would be happy.
Kila mtu angefurahi kuingia katika gari hii.
Bandwagon, right? I want to know how Jesus
Nataka kujua jinsi Yesu atakuwa mshindi katika vita hivi.
What we've seen Satan build up his.
Tulichoona ni shetani akijenga ufalme wake.
Exactly what the book
Hivyo ndivyo kitabu cha Ufunuo kilivyosema.
I'm interested in learning more
Nataka kujua zaidi, nataka kuja katika hotuba zijazo, kwa sababu hapa ndipo mpango wa Mungu wa kwenda kinyume na haya yatajadiliwa.
We're now going to go back to the Bible.
Na tutarudia Biblia na tunataka kugundua Mungu ametuwekea nini.
I'm going to find out But if I could just be so daring,
Na ikiwa ningekuwa na nguvu, ningependa uinue mkono wako.
show me your hands. Who sees
Nani anaona kwamba Yesu Kristo anaondolewa kutoka katika mipango ya ulimwengu huu?
being eradicated?
Nani anaona jambo hilo?
Wow. So there's a
Kwa hivyo kuna mashambulizi kwa Yesu Kristo, na tumeshikwa katikati ya vita hivi.
and we are just we're just caught in.
Tumeshikwa katikati ya vita hivi.
So what hope have we of changing this?
Na je, tuna tumaini gani la kubadilisha mambo haya?
None.
Hatuna tumaini lolote.
None.
Hatuna tumaini lolote.
Change
Ukiwa unadhani kwamba utabadilisha jambo hili, sahau.
No hope.
Hatuna tumaini.
Who is our
Nani aliye tumaini letu?
Jesus?
Yesu Kristo.
He is
Yeye ndiyo tumaini letu.
without him, we are nothing.
Bila yeye sisi sio kitu.
And that's why I can stand here.
Ndiposa naweza simama hapa leo kwa sababu najua kwamba hakuna chochote naweza kifanya, lakini anaweza nisaidia kufanya kitu, na ameweza kuniwezesha kusimama hapa ili kuzungumza.
I know I can do something. Possible for me to stand. All things.
Mambo yote yanawezekana.
You know that I've Sonic.
Je, unajua kwamba nimeweza kutoa hotuba hii katika ukumbi wa kimasoni?
Yes.
Ndiyo.
All things
Mambo yote yawezekana.
absolutely amazing.
Inashangaza.